Na mwingine anasema kuna watu wanasumbuliwa na uzazi, hapati mtoto, akipata matibabu anaambiwa hakuna shida, mayai yapo vizuri, lakini hali bado kuna huduma imegunduliwa na madaktari ya kupandikiza mbegu ya mwanamke kwa mwanamme kwa mwanamke kitaalamu. Je, inafaa kwa sisi Waislamu? Shukran, naomba nifahamishe ndugu zangu. Jawabu swali hili Sheikh Al-Khalili hafidhahu llahu taala waraahu kalieleza katika kitabu, kaulizwa na akalijibu katika kitabu chake cha fatawa za tibi, fatawa za mambo ya madawa, na majibu yake ni kama hivi kwa mukhtasari. Kwa sababu hili ni suala jipya, mambo mapya ambayo kwamba hayakuwepo zamani, ukasema labda wale maimamu waliopita walikushajadili, ikawa tena wanakuja hapa tena wanatumia tu au wanatafuta kauli sahihi tu. Kwa hivyo ni kitu kipya, maulama wanakusanyika upya, kuanza upya kulifikiria na kulipima kwa vipimo vya sheria. Na hawa maulama wa dunia wana sehemu yao wanakutana majma ya fiqhi, wanakuwa mara nyingi wanajadili hususan mambo mapya mapya kama haya, wanakuwa wanajadili na kutoka na jawabu pamoja. Mara nyingine hukubaliana, mara nyingine hutofautiana, mara nyingine inakuwa japo hawajakubaliana, lakini kauli ya wengi inakuwa ni hii, namna hivyo. Kwa hivyo hili ni suala ambalo kwamba hawakukubaliana, kama mwenyewe Sheikh alivyoeleza, naye alikuwepo katika mkutano. Waligawika makundi matatu. Kundi moja limeruhusu kufanya hivyo, lakini masharti yao na kusomea hapa kwenye kitabu chake ninacho hapa kwenye nimekamata hapa ili nisije nikasahau masharti aliyotaja. Hawa walioruhusu, kundi la walioruhusu, masharti yao ni haya, nakutajia kwa Kiswahili tu. Ewa. Naam. Kwanza, sharti ya kwanza ni kwamba iwe huo upandikizaji wa hayo manii basi iwe ni kutoka kwa mtu na mke wake. Kwanza mbegu imetoka kwa mwanamke, kwa mume, imeingizwa kwa mke wake yule yule. Sharti ya kwanza hiyo ametoa, sije ikachukua mayai yakapelekwa kwa mwanamke mwingine akaenda kama vile alokodiwa. Hiyo ni sharti ya kwanza. Halafu vile vile, yani yote mawili, yani tumbo limetumika la mke na manii yametoka kule ya mume. Hiyo ni sharti moja kwa mbili ndani yake. Halafu vile vile yafanyike hayo, mwenye kufanya hayo iwe ni daktari ambaye kwamba ni mjuzi, tena sharti awe Muislamu, asije akawa daktari ambaye si Muislamu. Masharti aliyoweka yao, awe ni Muislamu mjuzi mwenye kuaminika. Hayo masharti mengi aliyoweka yao. Sharti nyingine ni kwamba yale manii yatakayobakia yale ya mwanamume baada ya kushatiwa, baada ya kushapandikizwa yenye kutosha, basi kama kuna kilichobakia hapo hapo kiangamizwe kabisa, isije katokea baadaye kuja kutumika manii yale akaenda katiwa mwanamke mwingine. Mfahamiana eh? Au akaja kachanganyika manii ya huyu na ya yule. Kama kuna benki ya manii na nini, hakuna kitu kama hicho kwa Uislamu. Ikimalizwa basi hapo hapo yaangamizwe, kishapandikizwa mtu kutoka kwa mume kupeleka kwa mke, namna hiyo. Kwa hivyo hayo ni masharti yao kwa ujumla, mengine yanarudi vile vile, yani masharti kaweka hapa mengi, lakini ukiangalia ni katika yote ni katika masharti mawili haya, iwe mbegu ni ya mume na rahim, yani ile tumbo la uzazi la mwanamke mwenyewe, ya mke, sio mwanamke kukodiwa, mtu na mke wake, na halafu mbegu zitakazobakia hapo hapo ziangamizwe, sikabakia. Hiyo ni sharti ya wale ambao kwamba wameruhusu. Wengine wamekataza kabisa, maulama wengine, kundi la pili wasema hapana, hichi kitu hakiruhusiki. Sheikh Ali na wengine wametawakafu, yani wametawakafu wakabaki neutral, hawako huku wala huku, hawana jawabu ya wazi. Sheikh Al-Khalili anasema kwamba yeye akamuuliza daktari, manake katika mkutano kama hii wao, katika ile mkutano ya katika majma ya fiqh ya Kiislamu wanapokutana pale maulama, Wanakuwa si kama maulama wa fiqh tu, kuna wataalamu wote wa kila fani. Kuna wataalamu wa uchumi, kuna wataalamu wa falaki, kuna wataalamu wa madaktari wa kila. Kwa hivyo kila kinachohitajika kwanza anauliza daktari kwanza, akielezee kwanza, alafu tena ndio maulama watoa fatwa wao kwa mujibu wa maelezo ya daktari. Wakitaka kujua mambo ya uchumi, anaitwa mtaalamu wa uchumi kwanza, anaeleza uchumi, mambo ya uchumi iko hivi iko hivi iko hivi iko hivi, alafu ndo mashehe wanatazama kwamba kwa mujibu wa hivi alivyosema kitu hichi ni haramu au kitu hichi ni halali. Ikiwa kuna masala yanatakiwa ya falaki, anakuja kwanza mtu wa falaki, anazungumza, anazungumza, anaeleza, anasherehesha, anaeleza mambo mwezi pala gani, kutoka hivi kutoka hivi kutoka hivi, afu maulama ndo anatoa kwa mujibu wa hivi, basi funga inatakiwa hivi, kufungua iwe hivi. Kwa hivyo hapa alikuwa daktari na Sheikh Ali akawa na swali lake, akamuuliza, akamwambia bwana, mukhtasari wa swali lake, akamwambia hii kukutana tendo la ndoa, yani kukutana mwanamke mwanamume, si kwamba mukhtasari wa swali lake, si kwamba wanakutana kimwili tu, lakini hapa kunaundika hisia, ni mkutano wa kimwili na kiroho. Kuna kutana hapa, inakuwa kuna hisia kubwa hapa, kuna hichi na hichi, kuna fikra, kuna sasa hizi linapofanyika tendo la ndoa zinakuwa zinahama kutoka kwa huyu na kwenda kwa huyu, zikachanganyika na zikaenda zikasababisha kwenda kwa yule mtoto, anarithi yule mtoto. Lakini tutapofanya hii talqih, yani hii kupandikiza yai, haya yanakosekana, mtoto anakuwa anakosa hizi kurithi hizi feeling hizi hisia, fikra, mambo kama hayo inakuwa hayapo. Vipi daktari? Mukhtasari wa jawabu daktari aliposimama akamwambia, haya mambo ambayo umeuliza, ili kuyajua hatuna njia ya kuyajua isipokuwa wale watoto ambao kwamba wamezaliwa kwa njia hii wafanyiwe dirasa wa study, wachunguzwe mwenendo wao na behavior yao ilivyo, halafu walinganishwe na watu wengine ambao kwamba wamezaliwa kawaida, ndio hapo tutaweza kujua. Kwa hivyo ina maana hilo jambo linahitaji muda mrefu. Ndio maana yake swala la Sheikh Ali akaambiwa hili swala bwana linahitaji muda mrefu mpaka kupatikana jawabu yake. Na Sheikh, nakumbuka mhadhara mmoja nilimwangalia mimi, alizungumzia masala hii. Subhanallah, alitoa aya katika Qur'ani, utafikiri si kwa mimi, ni kwa wale maulama, utafikiri ndio kwanza ni mpya kwao, yani kama unaisoma kila siku, kwa sababu Sheikh Ali Mwenyezi Mungu kampa kipaji cha Qur'ani, mashallah, Mwenyezi Mungu amzidishie, na ana nguvu ya istinbat ya shay ajib katika Qur'ani. Basi alitoa aya kueleza habari hii, utafikiri aya hatuisomi sisi kila siku, ndio kama utafikiri ni mpya, kwa maana kwamba tuipita tu, ndio maana yake. Sikwambii mimi, wale maulama walinyamaza kimya, alikuwa maulama wengi walikuwa siku hiyo, yani kana kwamba ndio anaona siku ile. Na kawaida yake akitaka kusema Sheikh Ali katika mkutano, kwa sababu maulama wajua hapa siku kuja kitu sasa hivi. Kwa hivyo utasikia, utaona kimya na kana subiri unasikiliza. Kwa hivyo ni hivi, huyu shekhe ana wasiwasi kwamba kuna mambo yatatokea fulani fulani hivi ambayo kwamba mtoto atakosa haya mambo, hisia hisia kama hizi, na yeye anasema kwa uoni, na si uoni wa kuona kwa macho tu, na ni moyo na nini, lakini ni alhamdulillah Mwenyezi Mungu kampa katika kufahamu Qur'ani kwa undani sana. Ala yati hali, hiyo ndio jawabu. Maulama hawajakubaliana hii swali mpaka sasa hivi, na makundi yamegeuka namna hiyo, na kwa sababu swali jipya na halina aya ya wazi wala halina hadithi ya wazi wala halina makubaliano ya umma. Kwa hivyo mtu atatazama tena, akiona afanye, kauli za maulama zipo, wataruhusu, lakini masharti ni hayo. Akiona naye mimi nachukua kauli hii kwamba hili halifai, kauli ya maulama zipo ambao kwamba wamekataza. Na akiona naye kwamba mimi sisemi halifai wala sisemi kwamba linafaa, lakini na mimi naona kwanza bora niliache tu mpaka tuje. Pia ni msimamo baadhi ya maulama. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.